Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Zuchu bwana kimeweza kumkuta kwenye akaunti ya Instagram ya bosi wake baada ya kuja kumshukuru na kusema kwamba Big Boss, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa zaidi na zaidi ili uendelee kutuokoa vijana wengi zaidi.
Okay.
Thank you so much boss. Na huu ujumbe Zuchu kaweza kuandika baada ya Diamond kuweza kusema kwamba Apple Music wameweka list ya wasanii wapya wa Afrika ambao wanatakiwa kutazamwa kwa jicho la karibu sana, na binti yetu Zuchu ametuwakilisha Watanzania kwa nafasi ya juu sana. Kwa hiyo hakika wanawake wakiwezeshwa wanaweza tena kwa nafasi za juu kabisa. Anasema kwamba official Zuchu, I am Zuchu, WCB Wasafi, WCB for life.
Okay.
Manake hapo Diamond tu alikuwa anatoa kama hiyo taarifa na nini, nadhani tumesha kusogezea. So Zuchu ndo akaja akamshukuru kwa kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda zaidi na zaidi.
Yep. Yep.
Sasa baada ya pale bwana, si unajua tena waja waungwana aga wakosi neno bwana, watu wakamvaa bwana Zuchu pale na kuanza kuzusha mambo au design kama kuanza kumtishia hivi.
Akosi neno. Zuchu. Okay.
Kama huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba ole wako uje umsaliti na uachie kazi mpya, tunahitaji kazi. Kwamba ole wako,
Uje umsaliti.
ole wako uje umsaliti.
Wakati watu wanakuona kabisa amekuhangaikia, amekupika mpaka umefikia asili, watu wameshakupokea, halafu unakuja kumsaliti. Inauma.
Sawa sana.
Inauma sana.
Unajua hata Diamond alishagawahi kuulizwa kwamba kipindi kile ambapo anamtambulisha Zuchu, aliweza kuulizwa kwamba bwana Diamond, tunaona sasa hivi unatumia nguvu sana kumpromote Zuchu.
Zuchu ya
Vipi ikifika sehemu naye akachukua maamuzi kama ambayo msanii ambaye alikuwa chini ya uongozi wako Harmonize kuweza kuondoka?
ambao ni Harmonize
Vipi Zuchu naye akachukua hiyo hatua ya kuondoka?
ikafikia akaondoka.
Akasema kwamba unajua WCB Wasafi ni kama vile kiwanda, sisi tunakupika.
Ukishaona umeiva umekua.
Ukishaona kwamba umekuwa umekamilika, unaweza kuondoka.
Kwa, yani sio kwamba wao wanakuruhusu uende, yani ukitaka kukaa unakaa, na ukitaka kuondoka kwa heri ndo ile sasa mikataba, kwa sababu unajua pia kuna mikataba wana sign.
Kunakaa.
Sasa wanataka kuvunja mkataba, mkataba hujaisha. Kwa maana yake kama utaamua kukaa labda umesaini mkataba wa miaka, kwa sababu ni kama vile tu wacheza mpira. Mchezaji wa mpira lazima asaini mkataba wa miaka 2. Ukisha ule mkataba ni option yake kumove kwenda klabu nyingine au kubaki pale pale kama watalizia kumnunua, kumlipa tena na kumuongezea mkataba. Kwa hiyo pia kwa Wasafi, endapo kina Mbosso mkataba wake ikaisha, labda ni miaka 4 ukaisha, kwa hiyo yeye anawaamuza kusema kwamba sasa mimi nataka niongezee tena mkataba mwingine, umeona?
Alafu tena unaona kama nilikuwa nataka kuongea kwamba nilikuwa nataka kuongea nini bwana? Kwamba unaona kama Zuchu.
Okay.
Zuchu kipindi anaingia pale kwenye ule mkataba wake ule.
Yeah.
Ule mkataba wake unaambiwa kwamba aliitwa mama yake, akiitwa na yeye, wakasomeshwa pale mkataba, wakasomeshwa, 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 wakaambiwa kwamba chukueni mkataba muende nao nyumbani mka usome, mkadiskasi na ndugu wengine ambao niye mnawakubali.
Chukueni nyumbani mkatafute na ndugu wengine ambao Yep.
Mkishaweka sahihi kwamba bwana sisi tumekubali, isije kaleta kasheshe tena.
Kasheshe baadaye. Sasa hizo zinakuja, huenda Harmonize angesubiria hadi miaka mingapi yeye? Alikuwa amesema miaka 15.
Basi elewe.
Si kwa miaka 15, si miaka mingapi. Kwa hiyo aliona ni miaka bado mingi sana kukaa pale. Sasa nafanyeje? Nataka ni terminate huu mkataba, nafanyeje sasa?
Kumbe pale ukienda na sainishwa na miaka kabisa hapo.
Ya, yani kwamba unataka miaka mingapi?
Okay.
Yaani kama vile tu miaka mingapi. Kwa hiyo miaka ikiisha unaweza ukasaini mikataba mwingine.
Mkataba mwingine.
Kama kusema mimi basi nataka niondoke. Ila sasa ile sasa ya kusema mimi naondoka bila wao ndio ile akina Richard Mavoko. Kwa hiyo kina Richard Mavoko wenyewe anaamua tu kuondoka, anataka mkataba afu anataka pewa haki yake, akati saini mkataba. Nani atakupa account ya YouTube na akumilikisha, kwa sababu unapoenda pale kuna vitu unavikabidhi pale kwenye record label. Ndio maana nyimbo zake zote za Rich Mavoko nini sini zile zote zikawa kapuni, umeona. Kwa kama mkataba angemaliza, mbona angeondoka free tu, yani akasema basi fresh, mimi siongezi mkataba mwingine, mimi naendelea na zangu zingine za maisha, na kwao ni poa. Sasa ndio hivyo sasa Zuchu na yeye wanamuonya mashabiki.
Wanamuonya mashabiki bwana kwamba Zuchu usije ukafanya kitu kama hicho. Huyu hapa anasema kwamba hautakuwa kama Harmonize kweli wewe.
Kwa wanamhofia yani kama mtu amekupambania baba zako akakutoa akakufikisha hivi au bado uje umsaliti. Ndio hivyo bana, ushawishi unatokeaga, nashangaa inatokea hata record label kubwa sana duniani na mhitaji Zuchu. Kwa hiyo inatakiwa avunje mkataba na washikaji kama anaweza kumlipa. Yaani wenyewe wanakuambia unaruhusiwa kuondoka, kama Diamond anavyosema unaruhusiwa kuondoka, lakini kuna masharti yaliyowekwa kwamba ukitakiwa kuondoka labda kama kuna gharama itakuwa ulipe, basi utakuwa ulipe ili uondoke fresh. Kwa hata yeye akisema kwamba brother uongozi nataka niondoke, nataka nitoke hapa, kwa hiyo nataka mnipigie hesabu vipi nitakuwa nilipeje, ni nini niweze kupewa hati miliki yangu ya kila kitu, kama ni account, ataambiwa basi hiki na hiki na hiki tunalipa hizi hela kadhaa, analipa anabaki fresh, maisha yanaendelea kama kawaida. Umeona?
Kweli kabisa.
Yep.
Kuweza kwamba endelea na moyo huo huo utakufikisha mbali sana dadangu.
Okay.
Kwamba Zuchu endelee na moyo wa kushukuru. Unajua ya kwa kila kitu.
Kwa kila kitu
Zuchu bwana ni moja kati ya mtu ambaye anamappreciate sana Diamond.
sana, kamtoa mbali
Yaani anaona kama Diamond yani pasipo yeye mimi nisingekuwa kitu chochote kwenye jamii yangu.
kweli, watu singemjua.
Na huenda hata tusingemjua.
Sasa mimi nimjue Zuchu nani? Hadi alipokuwa msanii ndo nikaa kumbe Zuchu. Kwa hivyo sikia tu wanatambulisha msanii, nikasema kuna msanii, kwanza nikasema sasa huyu anaharibu Wasafi. Sasa msanii huyu wa kike kwa nataka aite msanii muhuni muhuni, yani lengo langu kwa mimi nataka nione msanii ambaye anaendana na wale watu wale wa pale Wasafi. Unajua wote wale pale wamekaa, yani hakuna pale msabato, hakuna mlokole, yani pale wote ni washikaji fulani ambao wana miondoko fulani. Sema sasa mbona kapole sana, kumbe kanabadilika kila kukicha, kila kukicha kanakuwa kama mtu kingine.
Yeah.
Naenda kwa star wetu wa kike East Africa.
Kwa hiyo hapo akina Nandy hapo wajiandae hapa.
Yaani hapo wana changamoto.
Pito kama kipembe, kama kimbunga. Wah!
Wana changamoto sana. Huyu yupo kwenye record label kubwa sana. Unaona, unajua sasa hivi tunapoongelea record label tu WCB ndio ya kwanza, labda kufuatia Konde Gang, alafu kaja kufuatia ile ya Alikiba. Na sisi ndio record label kubwa sasa hivi hapa Tanzania. Ya kwanza kina Mondasi, ukiwa pale muziki wako unatembea. Hata ukiimba hata wa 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 wa, ukiweka pale YouTube umepiga milioni ndani ya siku 3. Yaani wimbo lolote pale utapiga kwa sababu ipo kwenye watu wana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo Zuchu yupo sehemu sahihi, kwa hiyo na yeye atafika mbali sana.
Atafika mbali au sio?
Sana.
Wanamtabiria makubwa.
Sana. Nitakuwa tu wapambane wote, yani kama Tanasha anavyosema anaweka nguvu yake kwenye muziki sasa hivi. Kweli aweke kwa sababu Tanasha anawezekana nani, kwa sababu ni kama vile msanii ambaye anajitegemea, ni solo artist, anajitegemea labda na uongozi wake ni nini. Kwa hiyo naye akiweka nguvu atafika mbali sana. Lakini kikubwa ni kuwa kwenye record label. Unajua record label kidogo inabebaga watu. Kwamba inakupa ina uangalizi fulani hivi na kwanza na kuheshimisha.
Kweli.
Wasanii wengi sana ambao wanakuwa ni solo artist wenyewe tu wajitegemea. Sometimes mpaka unaweza kusema mmoja jamaa siku hizi haimbi, ashapotea nini. Umeona? Kina Ommy Dimpoz wapo ni wasanii wazuri wanaimba, lakini anakaa muda mrefu, mbona jamaa siku hizi haonekani vipi, ameshapotea, ashaacha muziki. Kumbe yupo, unaona, yupo lakini majukumu anasema sasa niimbe mimi, mbona nyimbo yangu ziko hivi na hivi na hivi. Tanasha kazi kwa sababu yeye bado anajitegemea kama yeye.
Kweli kabisa. Bwana, hicho ndo kitu ambacho tumeamua tukusogezee Mwanafamilia 2gether Online. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote au habari zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Na dondosha komenti yako kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.